Sasa kwenye issue ya marketing iko vipi kwa mtu kukaa anabadilisha hiyo brand name?
Kwenye upande wa marketing inategemea na biashara inatafuta kitu gani. Kwa mfano mtu anaweza akabadilisha brand name yake kwa sababu ya change ya management. Inawezekana kuna watu ambao wametoka kwenye ubia wa kampuni, kwa hiyo inabidi kuirebrand ili iweze kuendana na malengo ya kampuni kwa kipindi hicho. Lakini pia inawezekana pia ile brand ya nyuma labda ilikuwa na mkanganyiko fulani ambao wanajaribu kuelevate. Unaweza kusema kwamba kubadilisha mwonekano, kuweza kubadilisha, kujenga imani zaidi ya watu kwamba sasa hivi tuko focused zaidi kwenye eneo hili. Kwa hiyo kubadilisha brand.